سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل خليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبسند المتصل للإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين رضي الله عنكم. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 10 ya Ali Imran, suratu Ali Imran, innal ladhina kafaru, hapana shaka ambao wamekufuru, lan tughnia, haitoweza kuwakinga wao, tadfa manake anhum, kuwakinga wao, amwaluhum, mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao, minallahi, wa kuwaepusha na adhabu ya Mwenyezi Mungu, shay'an, chochote, maana haitowanufaisha kitu mali zao na watoto wao kuweza kuwakinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wa ulaika, na hao basi, hum waqudu nar, hao ndio kuni za motoni. Kadabi ali Firauna, kawaida yao hao ni kama kawaida, yani dabuhum kadabi ali Firauna, ada zao hawa ni kama zile ada za watu wa Firauni, jamaa zake Firauni. Walladhina, na waliokuwa, min qablihim, kabla ya Firauni na jamaa zake, min al-umami, katika umma uliopita, kaadin wa Samuda, kama vile kaumu Adi na kaumu Thamud. Wote hao ndio wanafanana na hawa. Kadhabu biayatina, wao walikadhibisha aya zetu na dalili zetu. Fa akhadhahumullahu, akawaangamiza Mwenyezi Mungu, bidhunubihim, kwa madhambi yao. Waljumlatu, na jumla hii ya Kadhabu biayatina fa akhadhahumullahu bidhunubihim, mufassiratun, inafasiri lima qablaha, kwa jumla iliyokuwa kabla yake iliyosema innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, kwamba hapana shaka ambao wamekufuru haitowakinga wao kuwasaidia wao amwaluhum, mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao siku ya Kiyama, min Allahi, kwa kuepuka na adhabu ya Mwenyezi Mungu, shay'an, chochote, wa ulaika hum waqudun nar. Sasa jumla hii imefasiriwa na jumla hii ya mbele kwamba walladhina min qablihim, na walokuwa kabla yao hao, kadhabu, ndio walokadhibisha mitume na biayatina, na wamekadhibisha aya zetu, fa akhadhahumullahu, akawapatiliza Mwenyezi Mungu, ahlakahum, akawaangamiza, bidhunubihim, kwa madhambi yao. Wallahu, na Mwenyezi Mungu ndiye shadidul iqab, mkali mno wa kuadhibu. Wanazala, na iliteremka, lamma amara nabiyu, pale alipowaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alyahuda, Mayahudi wa Madina, bilislami, kusilimu, marji'ahu min Badrin, wakati wa kurejea kwake kutoka katika vita vya Badri. Wale Mayahudi kuna makabila mengi, kuna Banu Kainuqaa, kuna Banu Quraidha, kuna Banu Nadhiri na wengine wa Khaibar. Hawa Banu Kainuqaa, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesharejea katika vita vya Badri na ushindi mkubwa, yeye alikuwa yuko msikitini anaongea na maswahaba, mara akaletewa habari kuna mama mmoja wa Kiislamu. Maanake hawa Banu Kainuka walikuwa wanafanya kazi ya sonara. Kwa hiyo yule mama yule alikwenda kwenye duka la sonara kwa ajili ya mambo ya pale, ima kubadilisha dhahabu alionayo apewe kitu kingine badali yake, au kwenda kununua. Basi wale Mayahudi wakakonyezana, akanyanyuka mmoja kwa nyuma yake polepole, akashika ncha ya nguo yake kwa nyuma, akainyanyua, akaja akaichomeka hapa. Yule mama ameinama hapa, anasikilizana na yule, ana habari. Ilipotokea jambo hilo, yule mama bado hajajua. Aliponyanyuka hivi, akajihisi kwamba sehemu ya nguo yake itakuwa iko wazi. Akapeleka mkono, kupeleka mkono nguo haioni huku. Akakaa kitako chini, akapeleka mkono tena, akaikuta nguo imechomekwa hapa, akaichomoa na akapiga ukelele. Kwa bahati nzuri pale katika lile soko, maana ilikuwa ni soko la Banu Kainuqa, soko la dhahabu linaitwa, maduka tu yako ya dhahabu pale. Alikuwepo Muislamu mmoja, Akamuuliza, mama, umetokewa na nini? Maana mama yule wa Kiislamu. Akasema, huyu hapa, huyu amenifunua nguo yangu kwa nyuma na kuichomeka hapa, na hawa Mayahudi wanacheka. Yule hakukubali mama wa Kiislamu kufanyiwa hivyo. Alikuwa na panga akachomoa akakata shingo yake yule. Na wale Banu Kainuka wakamshambulia yule mtu akamua Muislamu. Habari zikafika kwa Mtume msikitini sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akatoka na watu akaenda mpaka pale. Akaambia, nyie si ndio mloweka ahadi ya amani, mbona mmeanza kufanya hivi? Nawaambieni nyie Muslimu, yasiwapate yaliyowapata hao Makureishi kupigwa. Wao majeuri kweli kweli. Wakamwambia, bwana wewe sikiliza, wewe hujakutana na watu, wewe umekutana na watu hao hawajui hata kupigana, wapiga. Ukikutana na sisi utajua kama umekutana na watu. Isikughuri wewe kwamba una uwezo wa kupigana kwa kuwapiga Makureishi. Hebu jaribu kwetu, kama unaweza jaribu kwetu tukuonyeshe. Tashika adabu yako. Wanamwambia maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, mimi nimekuja kwa amani. Sema hamna cha amani bwana, wala hamna cha mkataba, nenda zako bwana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kutayarisha jeshi. Wale waliotoka katika vita vya Badri na wengineo akawakusanya, akawaendea wale Banu Kainuka, akawazingira. Baada ya kuwazingira kwa muda kidogo, kama siku 15 au 16, wakasalimu amri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haya, mtoke katika mji wa Madina. Wakatoka katika mji wa Madina wanaelekea kwao Sham, lakini yani wanaelekea kule katika mji wa Sham. Sham manake Syria huko, lakini hawana silaha, wamezuiwa kuchukua silaha, wachukue vyakula ambavyo watahitajia njiani, vitu vingine vyote waache pale, maana washakuwa mateka. Wakaenda zao. Baada ya kumalizika mwaka wamekufa wote. Sasa ndo habari zao hizi. Hao ndo walomfanyia jeuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema, wakamwambia, wewe bwana hujakutana na watu wewe. Wewe vipi Quraishi hivi havina lolote hivi. Wewe njoo kwetu upate habari. Ndio matokeo yake wakafukuzwa katika mji, wakaondoka, wakafilia mbali wote ndani ya mwaka mmoja. Banu Kainuqa wakiitwa. Sasa waliposema maneno hayo, Qur'ani ikateremka. Qul, sema ya Rasulullah, lilladhina kafaru, kwa hao waliokufuru, minal yahudi, katika Mayahudi, satughlabuna, mtashindwa, msijidai ujemedari wakati hamna uwezo, mkajitia mashujaa, mnafanya ndaro tu, hamna lolote. Si mnajua ndaro eh? Najua Kiswahili hichi cha ndaro. Unajua eh? Unajua ndaro? Hujui ndaro maana yake ni kutishia tu. Kupigana kwenye uwezo, mikiki na nini na nini.
Mpaka yule mtu anaogopa, kumbe hamna lolote, kupigana kwenyewe hujui. Ile inaitwa ndaro. Siku hizi wanaita propaganda, ile Kiswahili inaitwa ndaro. Basi Bwana Mwenyezi Mungu akawaambia kwa kupitia kwa mtume, akaambiwa mtume, kul, sema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, lilladhina, kwa hawa ambao kafaru, wamekufuru katika Mayahudi, satughlabuna, mtashindwa, mtapigwa katika vita, fi dunia, katika dunia, bilqatli, kwa kuuawa, wal asri, na kutekwa, wa dharbil jizya, na kuwekewa kodi. Na makabila wengine pia walishiriki, lakini wao ujanja ujanja tu, katokea mmoja katika wao ndo kaenda kusikiliza. Huyo wanasema wenyewe, huyo Muhammad anataka kusema nini? Watuhsharuna, na mtafufuliwa, ila jahannama, kwa kupelekwa jahannama. Fatadkhuluna, hamutaingia hiyo jahannama. Wa bisal mihad, tandiko lilokuwa ovu zaidi ni hilo la kulalia, unalalia moto. Alfirashu hiya, firashi maana tandiko, ndo mihad. Wakad kana lakum aya, na nyie mlikuwa mnayo mazingatio. Aya maanake dalili ya kuzingatia. Fi fiataini, katika makundi mawili yalokutana ya Makureishi na Waislamu katika vita vya Badri. Kwanza Waislamu hawakwenda kwa ajili ya vita, walikwenda kufuata msafara ambao umebeba mali zao walizonyang'anywa. Maanake wa Muhajirina wakati wanatoka Maka wameacha mali zao zote, ili asizuiwe kufanya hijra kwenda kwa Mtume, basi mlango wake anaacha wazi kama hivyo. Akiacha wazi namna hii, anaonekana yuko hapa hapa, ndio anaondoka hivyo, anaacha mali, anaacha kila kitu, nyumba, anakwenda hijra ya Madina, kutoka Maka kwenda Madina. Sasa baada ya kugundua Makureshi kwamba hawa washaondoka hawa, wakachukua mali zao zote wakazikusanya. Kisha zile mali wakasema hawa watakuja kutudai hawa, tusibadilishe hizi mali alafu tugawane, tusigawane hizi hizi, zipelekwe kule Shamu, watu wakafanya biashara wakauze hizi, alafu badili yake tutapata ngano, tutapata na dhahabu na vitu vingine, vikiletwa hapa tutagawana. Sasa Mtume akapata habari ya msafara ule, akatuma kikosi kufuata msafara, na yeye mwenyewe akaenda. Kwa bahati, wakati wa kwenda ule msafara ukawa umewahi kupenya. Sasa wakati wa kurudi wakaweka kambi pale, si utarudi hapa hapa, njia ndio hii. Uliporudi Abu Sufyani akapenya kwengine, baada ya kuona mavi ya ngamia akayashika na kuyafikicha. Ndani ya mavi zimetoka kokwa za tende. Akasema hivi sasa bara Arabu yote mahali penye tende ni Madina tu, maana wao ndo wanaanza kuvuna na ndio wanamaliza kuvuna wao. Wao watavuna mwanzo na watu wote watavuna baadaye, alafu tena watavuna baadaye tena, yani kuvunaji wao wanaendelea. Kwa hiyo hawa, huu msafara uliopita hapa wenye mavi haya ya ngamia ni msafara wa Muhammad huu, atakuwa ametutega kule mbele.
Wakachapuka njia. Jamaa walipokuja ndio ikawa vita. Wakatoka watu Maka kuja kupigana na Mtume hapo Badri alipopiga kambi Mtume. Sasa Mwenyezi Mungu anahadithia kuambia hao Mayahudi kwamba kad kana lakum aya, nyie hamkuwa na mazingatio, nyie si mlikuwa na mazingatio ya kuweza kuzingatia. Fi fiataini, katika makundi mawili, firqataini, iltakata, waliokutana yauma Badri, siku ya vita vya Badri, lilqitali, kwa ajili ya kupigana. Fiatun, kukawa na kundi, tukatilu fi sabilillahi, ndio wakona pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapigana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, ai taatihi, kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu. Wa humu nabiyyu, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ashabuhu, na masahaba wake. Wakanu, na walikuwa wao 313. Katika vita vya Badri maswahaba pamoja na Mtume jumla yao ni 313. Maahum fursanun, farasani, walikuwa na farasi wawili tu. Wasitu adru'in, na walikuwa na nguo zile za chuma zinaitwa deraya, zilikuwa sita tu. Wa thamaniyatu suyufi, na wana mapanga manane tu. Wa aktharum, na wengi wao rajala, yani wanaokwenda kwa miguu. Wa ukhra kafiratun, na lilikuwepo kundi lingine la makafiri. Wametoka wapi? Wametoka Maka hawa Makureishi. Yaraunahum, wanawaona wale Waislamu, mithlahum, mfano wao, mithlaihim, wanawaona mfano wao mara mbili. Rai al-aini, maanake hawa walikuwa 1000 na wale Waislamu walikuwa 300. Kwa hiyo wale Makureishi wanawaona wale Waislamu ni 2000, wakati wao kwa 300 tuna na 13. Wanawaona mfano wao, yani mfano wao wanaona mara mbili yake. Raya al-aini, kwa kuona kwa jicho, yani uoni wa macho Ru'yatun dhahira, uoni wa dhahiri. Waqad nasarahumullahu ma kilatihim, Mwenyezi Mungu akawanusuru Waislamu, walikuwa 313 na wale Makureishi ni 1000, wakawaona wale Waislamu ni 2000, wakashindwa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yuayidu, anatia nguvu binasrihi, kwa kunusuru kwake, man yashau, amtakaye. Neno hili hawakuliona hawa Mayahudi, maana washapata habari kulitokea nini, mbona anafanya jeuri? Inna fi dhalika, hapana shaka katika hilo lililotajwa hapa nyuma, la ibratan, kuna mazingatio makubwa, liulil absari, kwa wenye uoni, yani wenye akili, wenye kuona mbali, ndio hao wenye akili wanaitwa. Afala ta'tabiruna bidhalika, hivi nyie hamzingatii hayo? Fatuminuna, mkaamini. Hawa Mayahudi ndio kaida yao, wao wakiambiwa neno, hata wakati wa mtume wao Musa na Isa, wakiambiwa neno huenda kinyume na neno lile, amri ya Mwenyezi Mungu huenda kinyume. Anasema Mwenyezi Mungu, dunia si chochote. Zuyina linnasi, wamependezewa watu, hubu shahawati, Kupenda matamanio, ma tashtahihi nafs, yale yanayotamaniwa na nafsi, watad'u ilaihi, na yanavutiwa ile nafsi inavutiwa. Ibtilaa, na hayo ni mtihani. Hayo mambo Mwenyezi Mungu ameyafanya wanayaona wao mazuri, au shetani, au ni mtihani kutoka shetani. Hubu shahawati minan nisai, katika wanawake wanapenda matamanio ya wanawake. Walbanin, na kuwa na watoto wengi. Walqanatir, na kuwa na machungu ya mali, yani milima ya mali, Al-amwalu al-kathira, mali mengi. Al-muqantara, al-muqantarati, yalojikusanya. Mina dhahabi, katika mali hizo ni dhahabu, walfidda, na fedha, walkhaili, na wanataka wawe na farasi. Almusawama, walikuwa wazuri wenye kuchungwa manake. Wala an'ami, na wawe na wanyama hoa. Kiswahili kuna nyama hoa na kuna nyama nyangwi. Nyama hoa ni hao wanaofugwa majumbani, kuanzia ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hao wanaitwa nyama hoa. Wale wanyama wenye kushambulia wale wanaitwa nyama nyangwi, ndio Kiswahili. Kama hujui Kiswahili ndio shika hapo. Wal an'ami, na wanapenda hao nyama hoa, ai maana yake alibili, ngamia, walbakari, na ng'ombe, walghanami, na mbuzi na kondoo, walharthi, na kuwa na mashamba ya kulima mengi tu. Dhalika, hayo yalotajwa hapa, mataul hayati dunia, ni starehe za maisha ya dunia. Yatamatau bihi, anayostarehe nayo binadamu, fiha, ndani ya dunia. Thumma yafna, kisha yanakwisha. Hizo mali anaziacha na yeye mwenyewe anakufa. Wallahu indahu, na Mwenyezi Mungu kwake yeye, husnul maabi, kuna marejeo yaliokuwa mazuri. Wa huwa aljanna, nayo ni pepo. Fayambaghi raghbatu fihi, inatakikana watu watake hizo, waitake hiyo pepo. Yani usitamani hizi raha za kidunia peke yake, tamani hayo mambo ya peponi, fanya amali njema. Weka hapo, amekwisha. Qul, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sema liqaumika, kuambia jamaa zako, aunabiukum, hivi nikupeni habari mimi, bikhairin, kwa kilicho bora zaidi, min dhalikum, kuliko hayo yaliyotajwa hapa nyuma. Lilladhina ttaqau, kwa wale walioogopa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wana nini? Inda rabbihim, mbele ya Mola wao. Wana jannatin, wana mabustani, tajri, ambayo yanapita ndani ya katika mabustani hayo, min tahtiha, chini yake, anharu, mito, khalidina, wataingia milele, fiha, ndani ya hiyo pepo. Wa azwaju mutahhara, na watakuwa na wake waliotaharika, waingie hedhi na mambo mengine ambayo yanachukiza kwa mwanamke, basi wao hawana. Mimma yustakdharu, katika mambo ambayo yanachukiwa. Waridhwanu, na watapata radhi za Mwenyezi Mungu, minallahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu basirun, na Mwenyezi Mungu Ni mwenye kujua, mjuzi, bilibadi, kuwajua waja wake. Hapa tutaishia ili kesho tutaanza kusoma aya ya 16. Leo tumeishia katika aya ya 15.